Muungano wa mashirika yasiyokuwa ya serikali chini ya kampeni ya Okoa Uchumi umeelezea wasiwasi wake kuhusu deni linalozidi kuongezeka nchini Kenya. Mashirika hayo yanaonya kuwa kuchukuliwa kwa mikopo kiholela na ushuru mkubwa unaotozwa Wakenya unaweka taifa katika hatari kubwa ya kufilisika. Katika ripoti yake kwa Bunge, Okoa Uchumi imekosoa taarifa ya sera ya bajeti ya mwaka huu wa 2025 kwa kuwa na dosari kubwa pamoja na kutegemea makadirio ya mapato ambayo hayawezekani.
Projected ordinary revenue of 2.83 trillion Kenya shillings is overly ambitious, considering past revenue underperformance and slowing economic growth. This therefore means that the government is either planning to introduce additional taxation measures in the forthcoming finance bill of 2025 or borrowing.
How dare you, the government leaders that we employed, propose more debt and taxes while we lose most of our past revenue?
This is going to hurt our businesses, it is going to hurt our economy, it is going to see us have a hike in the interest rates, the cost of living will go high, food prices will go high.